Naam, karibu tena mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kaka Fred. Kama kawaida basi, nakusihi kitu kimoja kwamba unapojifunza na kujifundisha humu ndani, hakikisha kwamba unaisambaza kwa wengine, maana mwalimu amefunzwa kufundisha. Na ukitaka kujua bahari ilipo, Waswahili wanasema fuata mto na uende tu. Leo basi nataka nikukumbushe kidogo mambo manne ambayo lazima ujifunze na uyafahamu uwapo mzima. Yaani, unapokuwa mzima basi ni ishara tosha, ni ushuhuda tosha kwamba Mwenyezi Mungu anakujali. Sasa hivi napozungumza, kuna ndugu zetu, mashabiki zangu wengi Pakistan, Uchina, Tanzania, nje ya nchi, Uropa na kadhalika. Kwa hiyo huenda unatazama na upo kitandani umelazwa. Huenda unatazama ilhali mwenzio au mpendwa wako anazikwa au ndio hivi ameaga dunia. Lakini wewe ni mzima, haijalishi upo kitandani, haijalishi upo kwenye chumba cha sadaruki maarufu ICU. Ila kinachojalisha ni kwamba wewe ni mzima. Yakumbuke haya mambo manne. Jambo la kwanza, angalia historia ya daktari. Daktari anaweza kupambana sana, ang'ang'ane sana, akujalie afya. Sawa. Muone mwanasheria. Mwanasheria anaweza kutumia ujuzi wote huo ili akutetee wewe upate uhuru wako mahakamani. Askari anaweza kujituma sana, tumeona wengi wakijituma, wamejituma sana ili kuhakikisha kwamba wanakupa ulinzi na usalama. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye pekee atakayekupa uzima wa milele. Tenga angaa siku tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio lazima uende kanisani, Ila moyo wako popote uwapo safarini, chukua sekunde moja tumwambie Mungu, asante sana kunifikisha hapa nilipo. Pili, unapofanya kazi, amini kwamba usitarajie kwamba leo nafanya nitapata faida kama nilivyowahi kukusihi awali. Pambana. Wewe si ni mwanafunzi au wewe ni mpambanaji wa aina yoyote hiyo. Pambana na tambua kwamba mafanikio yamefichwa ndani ya maumivu. Unapokuwa kwenye uhusiano, kuna hatua na kadha wa kadha utazipitia wewe na mpenzi wako. Mtafukuzwa nyumbani kwenu, marafiki zenu watawatenga, lakini amini usiamini, mafanikio ya penzi lako yamo ndani ya hayo hayo maumivu unayoyapitia. Tatu, baada ya kuepuka maumivu mliyopitia, tatu ni kwamba hakikisha wala usije ukavunja mojawapo ya hayo mambo manne. Jambo la kwanza, imani yako. Hakikisha imani yako inasalia hivyo hivyo. Amani. Hakikisha unakuwa na amani ili uepuke baadhi tu ya magonjwa, kwa mfano pressure na kadhalika. Vile vile hakikisha kwamba usije ukavunja utangamano wako na watu. Yaani pale unapopitia watu wa kutumia wewe kama mfano bora kwa wengine. Ila si bora mfano. Na pia hivyo hakikisha kwamba unapoishi hapa duniani usije kwa vyovyote vile ukajitenga au ukavunja ushirikiano wako na jamii. Jambo la nne na la mwisho, jifunze kuwa na uchoyo. Naam, umenielewa vizuri, uchoyo. Tatizo letu binadamu ni kwamba tunapenda kusahau sana. Leo hii umemsaidia kwa mara ya kwanza, hakuthamini. Kwa mara ya pili hakuthamini. Basi mara ya tatu jifunze uchoyo ili athamini utakachompa kwa mara ya nne. Kwa ufupi tu, jifunze uchoyo. Yaani binadamu hawajui wema wala hawana wema. Jifunze uchoyo. Nia na lengo maarubu sana ya somo letu la leo, mambo manne ya kuyatambua wapo hapa duniani, ni kwamba dunia ni safari, safari ambayo mimi na wewe hatujui kesho yetu ikoje. Kwa hivyo baada ya kuhamasika kwa hayo, basi utajua ni kwa nini tupo kwenye safari ya maisha. Endapo basi hujabofya alama ya subscribe, fanya hivyo, bonyeza tu kisha achia maoni, halafu unaweza kumsambazia na mwingine na umwambie chaneli yetu hii basi ni sawa na hiyo hiyo au yale yale waliyosema Waswahili kwamba ukitaka kujua bahari ilipo basi fuata mto kwenda. Akitaka kunufaika kwenye nasaha za maisha afuatilie chaneli yetu. Shukran kufuatilia.